Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao tumetoka kuutazama katika uwanja wa 11 Novemba nchini Angola ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Primeiro de Agosto dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Sasa Simba wameweza kutanguliza mguu mmoja ndani kuelekea hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. E bwana, wewe kama ni mdau wa klabu ya soka ya Simba, hebu gonga like kwa hiki ambacho Simba wameweza kukifanya siku ya leo, kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania wakiwa ugenini kwa kupata ushindi wa magoli 3-1. E bwana, Simba wanacheza kabumbu safi, wanaita wenyewe Barcelona ya Bongo ama Simba ndo Simbalona, yani Barcelona ya Bongo, ambapo Simba wameweza kucheza mchezo mzuri siku ya leo wakiwa Angola. Ifahamike katika dakika ya 8 kupitia kwa Clatous Chama Mwamba Lusaka akipokea pasi safi kutoka kwa Magic Augustine Okrah akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la kuongoza, na bao la pili la klabu ya soka ya Simba lilifungwa katika kipindi cha pili dakika 63 kupitia kwa Israel Patrick Mwenda akipokea pasi safi, pasi murua kutoka kwa Sadio Kanouté, naye akaweza kupiga mkwaju safi na kuandika bao lake la kwanza katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika akiwa na Simba Sports Club Israel Mwenda. Lakini bao la tatu la klabu ya soka ya Simba limeweza kufungwa na mchezaji ambaye amekuwa kipenzi cha mashabiki wa klabu ya soka Simba, Moses Phiri. Moses Phiri apoi kimataifa, mchezo wake wa pili, mchezo wake wa tatu akiwa na magoli 4, na Simba Sports Club wakaweza kupachika bao la tatu dakika 76 kupitia kwa Moses Phiri akipokea pasi safi kutoka kwa Mwamba Lusaka na akaweza kuwafinya mabeki na golikipa. Lakini bao la kufutia machozi la Primeiro de Agosto limefungwa na Dago dakika 78 kwa mkwaju wa penalti mara baada ya Kennedy Juma kudaka mpira ndani ya boksi kwa bahati mbaya. Kwa hiyo Simba siku ya leo wameweza kutakata na kucheza kabumbu safi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Primeiro de Agosto. Na sasa Simba watarejea nchini Tanzania na ndege yao binafsi kwa ajili ya kuja kucheza mchezo wa marejeano dhidi ya Primeiro de Agosto. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika kupitia kwa Haji Sunday Manara Bugatti, wenyewe hupenda kumuita Bugatti, afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa upande wake ameweza kutoa maneno mazito kuhusiana na Simba kupata ushindi, huku Yanga Sports Club wao wakishindwa kupata ushindi nyumbani dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilali ya nchini Sudani. Manara anasemaje? Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwaposti wachezaji wa Yanga Sports Club, kisha yeye akaandika hivi: mara baada ya mechi ya jana nilipatwa na usingizi wa ajabu, nikaja kushtuka saa 6 usiku, nikaanza kupitia mtandaoni na kusoma maoni ya wakulungwa na waitwao wachambuzi. Nikarudia tena kuicheki gemu, nikajiridhisha 100% hatukuwa na bahati kupata ushindi mkubwa jana. Asilimia kubwa ya wakulungwa na waitwao wachambuzi wapo sahihi katika maoni yao na yatupaswa kuyachukulia very positive. Hatukushinda, sasa tunategemea waseme nini? Lakini baadhi ya wao wanaosema kudhani mechi ishaisha, na hii tunapaswa kuikataa kwa kila hali. Kwa jinsi gemu ilivyokuwa jana, nitakuwa mtu wa mwisho kuamini Yanga ishatolewa kwenye mashindano. Imagine nafasi tulizopoteza jana zingekuwa magoli, ingekuwa ngapi ngapi? Manara shaza mambo imagine huku. Anaendelea kusema hivi: kwa namna tulivyotengeneza nafasi na iona chance ya sisi kufuzu. All muhimu wachezaji wetu wasifanye makosa hususan ya kujirudia, waende kama underdogs na kucheza kwa nidhamu kubwa huku wakiwa press kikubwa, bila kusahau heshima wanaostahili kama timu bora na kubwa. Yes, tutafuzu group stage inshallah. Huyo ni Haji Sunday Manara akimaanisha kwamba wao kwa upande mwingine Yanga Sports Club watakwenda kufuzu, lakini ndio hivyo masimu wao Simba tayari wameshatanguliza mguu mmoja ndani kuelekea hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Nenda eneo la comment kwa hiki ambacho amekiongea Manara. Nini maoni yako, nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.